Ninaona. Aya, ninatembea.
Kimbia, kimbia mbio urudi, kimbia mbio urudi.
Daktari anafanya kazi safi. Daktari anafanya kazi safi.
Haya, rudi, rudi.
Ninaona.
Haya, simama hapa, simama hapa, simama hapa.
Sasa arudishe hizo pesa.
Mungu ni mkubwa.
Nimevaa kiatu kala gani?
Nyeusi.
Haya, huyo mzee amevaa nguo kala gani? Koti kala gani?
Amevaa koti nyeusi.
Haya, rudi kae hapa. Rudi kae hapa. Haya, sasa nataka sasa uongee. Unajua mimi sipendi mzaa kabisa kwenye kazi yangu. Na mimi sitaki tena tuanze kusumbuana. Mimi nimechoka, sitaki mimi mambo ya kuadhibu watu kila saa. Mimi hiyo mambo ndio mambo mimi sitaki kabisa.
Hello guys, Toga Imani, and once again welcome back to my YouTube channel. And guys, thank you, thank you so much. Mmekuwa mkini support and I really appreciate that. Yeah, so ningependa kuomba kila mmoja wenu ambaye atapatana na hii video aweze kusubscribe na pia msisahau kucomment, kulike na kushare. Yeah, na nita appreciate sana sana na Mungu awabariki. Yeah, so guys, if unajua bado tuko kwa story ya Mwangi pamoja na Irene. Mwangi ni na Irene ni yule jamaa mwenye alikuwa ametoka US pamoja na bibi yake. Yeah, na bado tunaendelea kufuatilia hiyo mali yao. Hatungependa mali yao ipotee tu hivyo, manake hiyo bidii yote yenye wametia wakaweza kununua, wakapata pesa kanunua.
Mimi ashainifanyia hiyo
Ndio, mimi ni lawyer.
Yeah, tungependa sana wasaidike angalau
kitu mpaka
Fanya makosa.
akili zao zitulie.
Naomba tu
Yeah, ndio maana nikaweza kumtafuta Daktari Namwanga. Daktari unaweza yeah, nilimtafuta Daktari Namwanga angalau kuja atusaidie na hii maneno tuweze kujua ni vipi na tuhakikishe kuwa kila mmoja anapata haki yake.
msamaha, anifungue macho.
Yeah, so lakini ni vizuri pia kujulia watu hali, manake huwezi kujua wameamka vipi. Yeah. Umeamka vipi Esther?
mimi nimeamka, niko poa, nashukuru Mungu kwa kila jambo. Niko hapa nisikie. Naona daktari ya wasiwasi, wasiwasi ananipea, lakini nitajua maneno yake.
Tangu adhibiwe siku hizi unajua kuna Mungu. Ni vizuri hivyo, ni vizuri hivyo. Unaweza endelea.
Na Lucy hapa uliadhibiwa na daktari.
Mimi niliomba msamaha na ninaomba daktari anifungue macho. Niko na watoto na nilisema kila kitu. Nilisema pesa nitarudisha. Nimekuja hapa leo anifungue tu macho, maisha yangu endelee kuendelea kama kawaida.
Okay. Yeah, na Mr. Kamau anaweza kutuambia hali yake iko vipi?
Mi hali yangu itakuwa sawa wakati hii maneno itaisha. Hata niko karibu kusema mtu asiniulizage hali yangu kwanza saa hii, kwa sababu hali yangu itakuwa jema wakati hii maneno itaisha. Lakini naamini vile daktari tuliendelea naye last time, na kwamba mwenye alikuwa nakataa na pesa na mwenye hii karata yote amepatikana, ni sawa.
Nilikubali, mimi sikukataa. Nilikubali nitarudisha pesa. Nifungulieni tu macho yangu daktari.
Mimi unajua, mimi ni mtu ambaye nimepewa kibali na Mwenyezi Mungu kuweza kusaidia watu ambao wako na matatizo mbalimbali. Na mimi huwa nasimama na ukweli, mimi nasimama na haki, kuweza kuona kwamba kila mtu amepata haki yake. Kwa hivyo wewe kama lawyer pale ukiwa pale kazini mwako, kwa hivyo hivi ndio huwa unafanya lawyer yako, unaegemea side moja na ambayo
Hapana, hapana. Hiyo ilikuwa tu kimakosa, ni makosa tu iliingia ilifanyika. Hatufanyangi kazi hivi. Ni makosa tu ilifanyika.
Makosa na hii kutoka ni kalamu ilifanya makosa ama ni akili, my friend?
Ni tamaa, unajua sisi kama binadamu,
Pana good.
Unaona ile shida moja ambayo iko kwenye hii dunia sasa hii, ile shida moja ambayo iko kwenye hii dunia sasa hivi ni tamaa.
ni tamaa tu. Naweza sema ni tamaa.
Watu wako na tamaa, watu wanataka kupata vingi na hawataki kufanya ile bidii wapate hizo vingi. Unaona hapa Esther vile ametulia, anajua ile adhabu mimi napeananga.
Mimi nimeomba msamaha na nimesema nitarudisha pesa. Tafadhali nisaidie daktari. Nisaidie.
Mimi unajua, mimi kukusaidia, mimi sina issue na kukusaidia. Na mimi pia sipendi kuadhibu watu kila saa.
Usaidizi wake na daktari, wacha niseme yes.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Sipendi kuadhibu watu kila saa. Mimi utaratibu wangu wa kazi kwamba wewe ufanye tu haki, urejeshe vitu za wenyewe. Mimi utaona nikikuadhibu, lakini kama uko pale umekatalia kitu ya mwenzako, unakula kitu ya haramu, unakula mali ambayo sio yako, unakatalia kisicho chako, shamba ya wenyewe umekatalia, umekalia mali ambayo sio yako. Mimi nitaweza kuhakikisha kwamba umeweza kurejesha hizo vitu zote hata ukiwa wapi.
Mimi nimekubali nitarudisha.
Ndiposa mimi nasema mtu yoyote.
Nilikubali na nimekubali nitarudisha.
Kwa hivyo mimi niweza kuhakikishia hii familia kwamba ile pesa yenu mtapata, hakuna kitu ambacho kitapotea hata kimoja. Na mimi nataka niweze kuuliza Esther hivi kwa sasa hivi, Alisema kwamba aliweza kupea 700, uliweza kumpa 700,000. Nataka uweze kuthibitisha na uweze kuitisha hizo pesa, maanake ni wewe ulimpa, uweze kuitisha hizo pesa, sisi tupeane pesa.
Na hii 700,000 inarudi kwa Esther. Esther amekula 14M yangu na my wife hapa.
Hiyo isikujalishe.
Hiyo nayo hiyo
Esther, mimi nitakurudishia 700,000.
Hiyo 14, hiyo 14
huyu akae
Nitarudisha.
million, hiyo
bride atafute pesa yote.
Nimekubali nitarudisha.
14, hiyo 14 million mimi nakuhakikishia
Pesa nitawatafutia.
Esther, wewe unajua nyinyi shida ni kuwa mlikuwa mashahidi hapo kabla, huyu ni shahidi wa huyu, huyu ni shahidi, kumbe mnashiriki na hapo.
hizo pesa utapata zote. Hakuna kitu utapoteza hata moja.
I don't believe in you people.
Mi kwa maoneleo yangu ni atupatie 14 milioni yetu na umsaidie apate kuona, kwa maoni yangu.
Mimi nauliza
Nitawasaidia, nitawasaidia.
unajua wewe you are my helper somehow somewhere because we are
Nitawasaidia.
Mimi
one, eh? Daktari kidogo tu. Yeye amekuwa witness, my wife hapa, wa hizo mambo zote, na pesa yetu ndio ilikuwa imepitishwa hizo njia, na ni wakili anahusika. Niulize my friend, ya Esther inasemekana itarudishwa, na huyu mtu anaweza, huyu wakili mkora anaweza fanya aone macho tena atoroke
Hapana, hapana, siwezi
Toroke.
ama anyang'anywe passport.
toroka. Siwezi toroka, tayari nimeona ya kutosha.
ukiona Daktari Namwanga,
Mimi nimesema nitarudisha 700,000 na nitawasaidia kupata 10,000, milioni 14. Siwezi toroka.
mimi mzee, mimi nikuhakikishia kwamba ukiona Daktari Namwanga, sijui kwa nini uko na wasiwasi na mimi.
Nimeona adhabu. Nimeona.
Mimi kama unaona mimi Imani, mimi mtu kama ako na wasiwasi na mimi asinitafute.
Sina wasiwasi na watu.
Mimi usikuje kwangu kama unajua hauna imani na mimi. Mimi sifanyi kazi namna hiyo.
Kwa saa hii tuko na
Zile
Mimi tayari kuna kazi tayari nimeshafanya, umeona kazi inafanyika.
uhakika na wewe.
Alafu unakuja hapa ni kama hauna imani na mimi.
si imani
Yaani unaona mimi unaona kazi nafanya ni kama nafanya mzaha.
Tuko na imani. Imani iko bwana.
ni
Imani daktari.
Ile kazi nimefanya mpaka mtu haoni sasa hivi, ili pesa iweze kurudi.
daktari, sijakutetesha daktari, ona utaratibu yako nimeiamini yote, lakini unajua watu ni wale wale tu.
Unaona nafanya hapa mchezo. Mimi sipendi hiyo mchezo kabisa.
Wewe uko kwa imani yako na maneno yako iko straight, lakini hawa naogopa hawa.
We tulieni, tulieni, hata mimi nipewe pesa. Hata mimi nadai pesa.
Kwanza ile Esther.
Mimi nimekuhakikishia pesa utapata.
Zangu nataka saa
Mimi nimesema
Asante
Kwa hivyo nikihakikisha utapata, utapata.
nitakupatia pesa.
Hata najua uko na matatizo mengine pale hivyo nyumbani. Mimi nitakusaidia yote.
kabisa kabisa.
Si yako?
iko.
Sasa
Yeah, kwa hivyo msiwe na wasiwasi hata kidogo. Ukiona tuko na daktari hapa, hufai kuwa na wasiwasi yoyote.
Daktari ametenda kazi.
Yeah, na wewe umejionea. Yes.
Daktari, naomba unifungue macho. Nifungue, nimekubali kurudisha 700.
Sasa unaweza zungumza sasa. Macho sasa nataka uende utembee mpaka pale urudi.
Haya, ninaona tena. Hey, ninaona. Haya, ninatembea.
Kimbia, kimbia mbio urudi, kimbia mbio urudi.
Daktari anafanya kazi safi. Daktari anafanya kazi safi.
Haya, rudi, rudi.
Ninaona.
Haya, simama hapa, simama hapa, simama hapa.
Sasa arudishe hizo pesa.
Mungu ni mkubwa.
Nimevaa kiatu kala gani?
Nyeusi.
Haya, huyo mzee amevaa nguo kala gani? Koti kala gani?
Amevaa koti nyeusi.
Haya, rudi kae hapa. Rudi kae hapa. Haya, sasa nataka sasa uongee. Unajua mimi sipendi mzaha kabisa kwenye kazi yangu. Na mimi sitaki tena tuanze kusumbuana. Mimi nimechoka, sitaki mimi mambo ya kuadhibu watu kila saa. Mimi hiyo mambo ndio mambo mimi sitaki kabisa. Sawa?
Mimi nimeomba msamaha.
Kwa hivyo wewe, mimi sitaki misamaha yako. Wewe na Esther mjue jinsi ambavyo hiyo pesa itarudi. Nimewapa nafasi.
Sasa nirudishie zile zangu.
Esther, mimi nakurudishia 700. Na kuhakikishia 700,000 nitakurudishia.
Si 700, sema 700,000.
Niko na hakika.
Utarudisha saa ngapi? Huko mmekuja nazo?
Sijakuja nazo lakini nitakurudishia.
Sasa lini?
Nipatie mpaka kesho.
Esther, ujue Esther, hiyo kaukari dogo ni vizuri daktari amefanya namna utarudishiwa pesa yako, right?
Kesho ni mingi we. Hiyo masaa ni mingi sana.
But yetu naye mpango yake ikue,
Yetu nayo uanze kujipanga
Mimi nakuhakikishia,
usitoe kwa akili.
venye uta.
mimi
Niliwatafutia, si
Asante.
nakuhakikishia.
tunafuata process ya nirudishie
Oh, good.
Mimi nakuhakikishia hakuna pesa itapotea hata shilingi moja yako.
niwarudishie hivyo. Mambo ikuwe sawa. Haya.
Huyu Esther
Kama ni yako ya haki utapata yote. Sawa?
Sawa sawa.
Usikuwe na wasiwasi wowote ukiona Daktari Namwanga. Usikuwe na wasiwasi wowote.
daktari ni tuko kwa utaratibu mzuri, isipokuwa ni saa ingine unajua roho inakimbia kidogo, sababu Esther akili yangu
Manake mimi naelewa. Mimi naelewa unaweza kuwa frustrated sababu ya 14 million.
Hata huyu Esther anaweza sema atarudisha pesa.
Sababu 14 million nani pesa mingi? Si pesa, si pesa.
Yeah, si pesa kidogo tu.
Kweli, hiyo si pesa ambayo utakaa tu na utulie. Naelewa hiyo ile frustration ambayo uko nayo, lakini mimi nakuhakikishia kwamba utulize roho, utulize kila kitu, mimi nitakuhakikishia kila kitu itaisha.
yes.
Utapata pesa yako yote, na mimi Kazi yangu naifanyanga kwa uharaka sana.
You are very welcome, Pastor.
Asante.
Kwa hivyo tuwe na uhakika ati Esther hataenda kona kona hivi.
Asante kwa hiyo maneno.
Hakuna mahali anaweza enda.
Kona kona naenda nipewe yangu niwapee.
Mimi unaona, subiri kidogo nikwambie, hakuna mahali anaweza enda, manake mimi nafanyia watu kazi, hata mtu akiwa mbali, mtu akiwa Marekani, akiwa wapi, akiwa Saudi, akiwa mahali popote, mimi nafanya kazi.
Esther, very nice.
Sasa hata Esther
Nimeamini.
Very nice.
atoroke hapa aende wapi, mimi nitatuma missile na pesa itarudi.
Nimeamini.
Daktari
Nimeamini.
Unaona hata huyu lawyer atoroke hapa,
Nimeamini.
ningetaka
huyu lawyer atoroke hapa, sijui anaenda wapi na anatoroka nayo pesa.
lawyer
Nimeamini.
Mimi nitamtumia missile na atarudi mwenyewe.
akitoroka ningeomba akitoroka mguu itokee kwa njia ya
Nimeamini.
Hakuna mahali anaweza enda. Mimi
Mzuri sana hiyo.
Siwezi toroka, nimeamini.
Hizo vitu nisitumiwe hizo vitu tena.
Na ukijaribu kutoroka, hata upande ndege uende wapi,
Tunarudisha pesa.
Nimepata njia, nimeelewa vile
nitazituma huko huko.
Na sizitaki.
kunaendaga nyinyi sasa.
Usijaribu kucheza na daktari. Uliona last time what happened? Oh, ni kama tukusikie. Sasa sijui usonge hapa kidogo. Because we are really struggling to hear you. Hapo I think iko sawa. Yeah. Yeah. So, mkiona daktari hapa ukileta mchezo utaadhibiwa vibaya sana. So usijaribu kuleta hiyo mchezo yenye mmekuwa mkinini.
Mimi sipendi njia za mkato mkato hivi. Mimi napenda mambo ambayo iko straightforward. Na mimi kwa sababu nafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi nafanya kazi straightforward. Sipendi mzaha kabisa.
Yeah.
Na nyinyi wawili tayari mmeshaona mimi sipendi mzaha kabisa.
Ni ukweli, ni ukweli.
Na mkijaribu kufanya hiyo mzaha tena mlifanya wakati ambao mlikuwa mnafanya kuuza hii nyumba.
Ni ukweli.
Mkijaribu tena kufanya hiyo mzaha, mtajua mimi ni Daktari Namwanga.
Hatuwezi, siwezi jaribu mimi.
Sasa sisi daktari tumetulia na tumefurahi kama mimi na mzee wangu.
Na
Tuna imani kubwa kubwa sana na wewe. Pesa yetu tutapata. Na pia kwa hali yetu ya kiafya kwanza ya mzee wangu atapata nafuu.
Mimi hiyo nilikuwa tayari nimeshaona na umesikia hapa sasa mmeshisikia sasa nikisema tu hapa kuna matatizo ambayo iko pale nyumbani ambayo mnahitaji kusaidika.
na ile mambo niwaulize.
Mimi nitawasaidia yote.
Lastly
Kwa hivyo msikuwe na shaka na jambo lolote, sawa?
daktari, hatuna shaka sasa, hatuna shaka.
Sawa sawa.
But lastly ningetaka kuuliza namna hii. Kwa sababu tulikuwa na tumepewa fake documents na Esther, ndio tutarudishiwa pesa. Ile utaratibu umefuata daktari, tunaiamini na tumeona ni sawa, kwa sababu hakuna yeyote anaweza kufanya hizi maneno. Huyu amekuwa bride na nimefurahi sana amesoma kwa kitabu yake huyu na huyu Esther. Itakuwaje hiyo document sasa, itakuwaje? Sisi hatuna, yetu ilikuwa ni fake.
Sasa
Surety security ni nini
niweze kukuambia
ya kukaa pale mahali tuko?
Niweze kukuambia kwamba
Mahali tuko security sasa hivi tukikuja tuulizwe tuite, tutafanya namna gani?
okay, subiri kidogo.
Tuite wewe usiku tena ama tukapige Esther alete hiyo ingine?
Siweze, hebu nisikize kidogo. Hebu nisikize kidogo, nisikize kidogo. Si pesa ulitoa 14 million ya kuweza kununua ile nyumba na ukapewa 14, ukapewa document fake.
Yes.
Kwa hivyo ukirudishiwa 14 million yako bado utataka nyumba?
Sina maneno ingine mimi exactly.
Sasa si mimi nitahakikisha umeweza kupata hiyo 14 million yako. Hiyo ndo mimi nitakuhakikishia.
Na wachunge nisiitishe interest, lakini kwa saa hii 14M interest utaangalia
Interest.
Kwa hivyo
baadaye. Kwa hiyo koti mnasema
Esther, nataka utuhakikishie hapa kwamba utarudisha hizo pesa na hautafanya tena mzaha ambayo ulikuwa unafanya na kuleta michezo mahali nipo.
Pesa gani za wazee? Pesa huyu mzee ile 14 million.
Kwani tunaongelea pesa gani?
Nitaenda kumtafutia.
Uende utafute, hata kama unataka ufanye nini, ulete hizo pesa.
Kumtafutia zote niwaletee.
Mimi sitaki mzaha kabisa. Mimi sipendi mzaha kwenye kazi yangu.
Hakuna mzaa.
Mimi yangu nitarudisha na ninaomba msamaha.
na kuna ndani ya daktari wakili, ni vizuri hata saa hii macho inaona na unafunguka, imefunguka. Ulikuwa unasikia sauti hunioni. Sasa niulize, ndani ya hii 14M na kazi yako venye unafanyaga, si kuna span of time ati katikati ya wakati huu na huu mambo itatimika? Nyinyi mtatuahidi wakati gani?
Mzee, mimi niwachie kazi.
Ama niwachane daktari hapo? Asante,
Asante.
Wewe niachie kazi. Wewe tulia tu kando uone tu pesa yako ikirudi.
mambo yangu nimemaliza
Wewe hiyo kazi mimi niachie. Mimi najua jinsi ambavyo nafanya kazi yangu.
basi.
Na mimi nakuhakikishia kwamba utaweza kupata pesa yako. Kwa hivyo sasa hivi mimi sina maneno mengi. Mimi nikuhakikishia kwamba zidi kuwa na imani na kila kitu chako kitarudi.
Tuko sawa
Kwa hivyo daktari, sisi tukae tu, hata ikienda mwaka mzima tu tuongojee tu, hata iende miaka 10.
Hakuna, mimi nafanya kazi kwa uharaka.
bana, hapo
Hakuna, mimi nafanya kazi kwa uharaka.
Daktari anafanya kazi kwa haraka sana.
naweza ona ile kazi
Nitafanya kazi kwa uharaka. Hata nikuambie kwa sasa hivi mwezi hautaisha.
Okay.
Hiyo nikuhakikishia sasa hivi.
Asante.
hata tangu daktari aingilie hii maneno hajachukua muda mrefu, na hao wamefanya confession.
Yeah.
Kwamba ni wakora, lakini bahati mzuri si kotini tuko, mngefungwa. Lakini sasa sisi tuko na oh, good.
Mimi niko na koti yangu, wewe subiri, mimi niko na koti yangu. Sasa hakuna haja ya kuenda kujaza pale kwenda kukula chakula ya serikali ya bure.
Wameona, hata wamejionea basi,
Wacha mimi nishughulike nao.
kuharibu pesa ya wananchi bure.
Kindly Esther, vile umetuahidi kuwa utatafuta hizo pesa, make sure umetafuta.
Asante.
Na wakili, hiyo pesa yenye ulikuwa umehonga ukachukua, jamani, si umesema pia utarudisha?
Hata mimi nataka waamke.
Make sure umetafuta, manake
Unaona mimi kile ninataka waamke hapa. Amkeni hapa mwende mlete hizo pesa. Mjadiliane mkienda kwenda kuleta hizo pesa. Amkeni, amkeni, amkeni. Unajua ndo nataka muone kwamba nafanya kazi kwa haraka. Endeni mlete hizo pesa. Kwa hivyo mimi niweze kuhakikishia kwamba hizo pesa zitarudi, na mtu yote ambaye ako na tatizo, vile mliweza kutafuta Imani muweze kupata haki yenu. Mtu yote ambaye anataka kusaidika afanye nini? Atafute Imani na ataweza kunifikia na ataweza kusaidika. Si ni kweli?
Yeah.
Daktari, tumeshukuru sana kwa maana kama si wewe, kama mambo na roho ndio ukora iko, unaona sasa tutasaidika kwa njia zako sasa.
Na tungepata shida mingi sana.
And they are the better ways kushinda hii mambo na hizi lawyers na roho hapo.
Yeah.
Asante daktari.
Hata mimi ningeshukuru sana daktari. Mungu azidi kuongezea neema, baraka na uzidi kusaidia wengine wasiojiweza.
Kwa hivyo mimi nataka Imani utuletee hiyo familia ingine tuweze pia kuzungumza nao, pia waweze kujua ukweli uko wapi na mambo yanaendelea vipi, manake nataka kila mtu apate haki yake, si ni kweli?
Yeah, kweli, kweli.
Ndio.
Yeah, so director unaweza kata, acha nijadiliane nao wengine niwatafute nione kama wataweza kufika hapa. Ya tuweze kufuatilia hii maneno kiundani to ensure that kila mtu amepata haki yake. Director unaweza cut.